Batu bakwenu habakamatake maneno yako yenye uko na hubiri na samani, banairejetaka, banaonaka habana nayo besoin. Watu bakwenu ukienda mukazi ya Mungu au wanaona kuko napoteza muda, haustahili kubawazia ako sana. Ukisoma ndani ya kitabu cha Luka, Luka sura 8 mstari wa 21, tafadhali mstari wa 20 mpaka 21, Luc chapitre 8 verset 20 mpaka 21, utasikia pale Yesu iko mukazi ya Mungu, iko na ubiri, iko na impacte kule nje. Bakwabo hao walikuwa habana muda naye kukuya muhuduma yake, kukuya sikiliza neno. Au contraire bakakuya iko en plein culte, en pleine prédication, iko na hubiri. Kisha Yesu akasikia habari zinaanza mkuia, banaanza mwambia kama aseme mama yako na bandugu yako bako na kutafuta. Donc nini? Wanataka arrêter ya prédication, achana na vile vya kuhubiri, kuya huku tuko na wewe besoin, tuko na besoin tuongee na wewe. Tuko na besoin tuzungumuze mambo ya familia, achana na vile. Donc hawakukuwa na ta ya kusikia Yesu. Juu ya nini? Ni wakwabo. Juu ya nini? Wanamuzoea sana. Watu wenye wanakuzoea sana, wanakuyua sana. Ukihubiri kumazabahu, wanaonaka na umekawa sana. Saa moya kwabo wanaona usha bakawisha, wanaona huyu naye haiko na maliza mbio. Ukitafuta saa bila aseme Yesu akahubiri siku 3 na watu bako pale, oh, Paulo akahubiri mchana na usiku mpaka bukakucha. Ku batu be banakuyua bakwenu bila habiwezekane. Abo kila kutakuhubiri yako minute banaona isha kimbia sana. Banaangaliaka, banajiulizaka uko nataka kubaambie nini ya habaya sikiaka. Njo vile bakwenu banakuwaka habakwena ta kusikiliza. Yesu ye bakataka arrêter na vya maprédication achie pale, tuko na weye besoin. Toke aba habana besoin ya kumufata aseme oh, tunataka na sie twende tufate Yesu tukwe nasikia maneno yako. Balikuwa habana. Contraire banakuya en pleine prédication kwa ubiri, mwambie Yesu achane na bila kuye huko. Mwambie mama yake na bandugu yake bako hapa, bako na mtafuta, bako naye besoin. Njo vile tu vinakuwaka, usikuwe na shangala kuona watu wenye wanakuzoea sana, wanakuyua sana, wao kamata wa kawaida mpaka na maneno uko nasema inakuwa ya kawaida. Njo vile maneno yako hata ikuwe ya puissance, hata ikuwe ya nguvu, kwa watu wenye wanakuzoea sana, hauwezi kuwa na maneno yenye iko puissant. No, inakulomba kuwa natoka kuba kwenu uende. Halafu yengine yendeza kwambia mtumishi wa Mungu wamuko na ubiri osi kuko saa watu wanaweza katala sikia neno juu ya nini? Juu peut-être na weye message yako neno uko na ubiri hauko na ieleza mzuri. Leo naweza kwambia jambo ya tano, kuwa napenda kusoma maandiko. Penda kusoma maandiko. Leo ko batu benye banapenda bako ba prédicateur, bahubiri ba mzuri, bahubiri bakuhubiri na nguvu, lakini habapendi soma Biblia, habapendi soma ndani ya maandiko matakatifu. Bako kiasi kwamba kwa wenye nilishasikia ukihubiri unapana maandiko, kwa mhubiri kwa hapana maandiko, wanaanza jiuliza iko atatuonesha na yuwa maandiko kutushinda wala nini? Aye iko napenda kuwe napana maversets za vyenye iko nasema. Aye iko napenda zipana. Nishakutana watu wa vile, surtout watu wenye habapendake soma Biblia, wenye habazoe préparer masujets, abakwe na taya kuikala ba préparer somo ye batafundisha. Mara mingi ukakuwa mtumishi wa Mungu unaikala katikati yao, inaweza kucréer problème. Banapasha angalia uko na kiburi, uko na orgueil, parce que tu donnes de versets alors que il ne donne pas de verset. Mais nimetaka nikwambie kitu moya, mtumishi wa Mungu, hauwezi kuwa un prédicateur puissant, un bon prédicateur kama haupendake soma maandiko. Non. C'est pourquoi ukisoma ndani ya Timotheo wa kwanza, 1 Timotheo chapitre 4 verset 13. Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 13, utasikia Paulo anaambia Timotheo hivi, anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Donc mtumishi wa Mungu anapasha tia njo courage sana mukusoma maandiko.
Mtumishi wa Mungu anapasha tia courage sana mukusoma maandiko. Kama upendake soma maandiko, unaweza risquer kuletea watu maillusions, unaweza risquer kuletea watu maneno, mawazo yako wewe peke. Unaweza risquer kuletea watu vitu vyenye na neno la Mungu avyo neno la Mungu hakuna kwenye vinakutania. Inalomba upende soma, tena hapana kusoma tu, kwa bidii. Paulo anaambia Timoteo usome kwa bidii juu uonye na kufundisha. Ile kusoma itakupatia nini ya kuonya ako watu? Ile kusoma itakupatia nini ya kufundisha watu? Inalomba kusoma. Donc si tu es un serviteur de Dieu mwenye haupende vya kusoma maandiko, kuwa na kama uko moins sérieux, uko moins sérieux aussi. Na mukusoma, Roho Mtakatifu sa uko na hubiri, sa uko nafundisha, sa uko naonya, anakukumbushaka juu mukazi za Roho Mtakatifu zenye Yesu alisema kama Roho atakuwa na wakumbusha pia vyenye mulijifunzaka, atakuwa wakumbusha maandiko matakatifu ye mulishasoma. Zile habari unazisoma ndani ya kitabu ya Yohana, Injili ya Yohana sura 14 mstari 26, Jean chapitre 14 verset 26. Yesu akasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mena Saint-Esprit anakurappeler kama andiko yenye ulishakasoma. Sasa wewe haupendake soma, lakini unataka Saint-Esprit kuwa na kukumbusha maandiko. Non, ça ne marche pas comme ça. Il faut kusoma kwa bidii. Juu Saint-Esprit sasa atahitaji kutumikisha verset fulani mu vie yako, aikukumbushe, comme ça uendelee avancer mukuhubiri. Kama hauwezi kuwa napenda soma maandiko, hauwezi kuwa bon prédicateur. Un bon prédicateur, il doit lire la parole de Dieu chaque jour. Il doit lire la parole de Dieu chaque jour, chaque matin, chaque soir pour mieux prêcher la parole de Dieu. Oui, sinon, tu seras moins sérieux. Utakuwa moins sérieux kama haupendake soma maandiko, lakini unapenda ukuwe un bon prédicateur. Alafu kuko batu wengine benye unaenda kutana bako na décourager batumishi ya Mungu benye banapendaka soma maandiko.